Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Sijui ni nini ambacho kimempata. Unajua mwanadada huyu bwana, waga kuna kipindi ambapo anaweza tu akaibuka tu na jumbe mbalimbali za kimapenzi.
Okay.
Hadi ukaanza kujiuliza, dada yetu amepatwa na nini?
Fanyeje?
Dada yetu amepatwa na nini? Nini kimempata? Nini? Unajua zile.
Okay.
Anatumiza vichwa sana.
Sawa, naanza kuwaza kimempata nini tena ndugu yetu huyu.
Na jumbe zake aga ni za kimapenzi tu.
Waga zinalenga mapenzi. Yaani ukiangalia tu mapenzi, labda kidogo na maisha, lakini hayo maisha ya mapenzi tena. Yaani asipenda kwenye mapenzi straight, basi ni mapenzi vice versa. Yaani anakuwa ni mapenzi lakini anaongelea katika engo nyingine, hajaja direct kabisa moja kwa moja.
Kwamba ni maisha ya kimapenzi.
Maisha ya kimapenzi.
Unaona? Sasa mdada huyu bwana tumetoka kukuletea moja kati ya story ambayo aliweza yani moja kati ya ujumbe ambao aliweza kuandika kwenye akaunti yake Instagram kwamba ni vizuri sana kuwa na mtu ambaye anakujali. Ni vizuri sana kuwa na mtu ambaye ana hata kujaji kuhusiana na maisha yako ya nyuma.
Maisha yako ya zamani.
Ni vizuri sana kuwa na mtu ambaye hawezi kukujaji kutokana na dhambi zako, kutokana na madhaifu yako, bali anakukataza usiendelee kufanya dhambi zaidi.
Fanya vile vitu vibaya. Okay.
Unaona? Lakini mwanadada huyu bwana hajakomea hapo tu. Amekuja tena kudondosha ujumbe mwingine ambao ujumbe tukaona why tusipite nao, tukakuletea Mwana 2gether Online ili uweze kujua kwamba ni kipi ambacho mwanadada huyu pia akaweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Na unajua wanasema kwamba binadamu tumeumbiwa kusahau.
Okay, kweli.
Binadamu tumeumbiwa kusahau.
Sure.
Unaweza ukasaidiwa na mtu lakini muda mfupi tu, aidha umetengana naye kwa muda mfupi tu, unasahau.
Unasahau kabisa.
Unasahau.
Aliyokutendea yote, yani unaona imepita.
Yeah. Kuna watu wamesaidiwa, kuna watu wamesaidiwa na watu ambao wamekwisha kutangulia mbele za haki, lakini unakuta familia zao hazisaidii. Wamesahau.
Kweli. Unajua zamani, unajua sasa hivi inakuwa yani kuishi wa kusahau sahau, yani mtu akakutendea fadhila fulani, akakufanyia kitu wema fulani, alafu unampotezea. Na hii issue mtu kwamba mtu hata siku hizi unajua mimi nashinda hata kuelewa siku hizi. Unajua kimaisha sasa hivi naona kama hata ule utu unazidi kupungua. Zamani unajua hata mtu alikuwa akifariki kwenye ile familia wale au ndugu, mtanungunika muda mrefu sana. Lakini siku hizi mkishamaliza tu mkishamstiri ile thamani yake inaisha kabisa, wanasahau. Hadi wema wake wanasahau kabisa, huyu kwamba ashakufanyaga vitu hamna kabisa, wanapotezea.
Wanasahau.
Wanasahau, maisha mengine yanaendelea.
Kwenye mapenzi pia watu wanasahau.
Kwenye mapenzi mtu yani mtu ulikuwa unamjali ni nini, unaweza kumwambia yani kule umesahau siku yani kununulia gadi vitu fulani hivi hivi. Sasa hivi na
Nakwambia usinipigie simu tena, ni mpenzi mpya.
hivi navyo kuongea sema ilikuwa ni gharama shilingi ngapi kutumia lako? Usinisumbue sumbue yeye no, kwa watu wanunuliwa malenje alafu anza kumwambia tu magauni 30,000 au ni hizo nazo ni
Lakini kumbe ulimnunulia kipindi ipo na uhitaji wa magauni.
Yeah, hauna kitu na umejichanga. Alafu unajua wanasema kwamba kitu kile kidogo anachokitoa maskini ambacho hana pesa nyingi akakutumia wewe ili upendeze, utakuwa ukithamini, kwa sababu hata tunaona hata maandiko matakatifu wale walikuwa wanatoa, alikuwa anatoa sadaka, wengine wanatoa mapesa mengi kulingana na uwezo wao. Mama mmoja alikuja na coin moja akafika akaweka, na Yesu akamtolea mfano kwamba huyu mwanamke ametoa kingi kuliko nyie wote, kwa sababu ametoa hazina yake aliyokuwa nayo yote.
Yote. Lakini matajiri wameweka pale mahela mengi, lakini bado
Ametoa laki ndani ana bilioni 4, ametoa 200,000. Yaani ule sasa Mungu anakuona mpaka mfukoni.
kweli.
Mungu anakucheki mpaka mfukoni, huyo ana hela nyingi huyo. Lakini yeye Mungu na kwa wewe mwanamke unakuja kumdharau mwanaume wako kwa sababu alikupa kitu fulani ni kidogo, umepata mtu ambaye ana pesa nyingi, sio haki kumdhihaki na kusema ulinipa hii sasa shilingi 5,000, hivyo viatu vya 5,000 navyo ni viatu. Alikuwa hana kitu, alijichanga. Yeye sio kwamba alikuwa hapendi kununua vitu vya bei kali.
Yeah.
Alikuwa na uwezo kama angekuwa na pesa.
Yeah.
Umeona, ukiona mtu kajitoa kununua hata kitu kidogo, mheshimu.
Mheshimu sana. So Hamisa Mobetto amekuja kuandika kwamba waga tunasahau wale wote ambao wanatukubali sisi, wanatupokea sisi na mapungufu yetu yote kwa mabaya na mema.
Okay.
Waga tunasahau wale wote ambao wanatutakia mema. Wale wote ambao wanatusaidia tuweze kuacha kuendelea kufanya dhambi, vitu viovu.
Okay.
Waga watu wote tunasahau.
Na wanawasahau.
Tuna move on. Tunasema kwamba wako move on nitakuambia.
Wanaendelea na maisha. Kweli hapo point sana.
Kwamba huwa wanasahau
Anasema tunasahau wale wote ambao wanatupokea kwa madhaifu yetu mazuri na mabaya.
wanatutendea mambo mazuri na mabaya, tunawasahau.
Tunawasahau sana. Tunawasahau sana.
Umeona? Lakini bora hata
Tunawasahau wale wote ambao wanatutakia mema.
Lakini kwa mfano mtu amekutendea mabaya, hata ukimsahau ni vizuri, kwanza inatakiwa umsahau, usimkumbuke, maana ukimkumbuke na kutia hasira. Lakini mtu aliyekutendea wema kidogo usimsahau. Unajua mtu aliyekutendea wema yani inatakiwa umkumbuke.
Sema binadamu wengi sana tunasahau.
Tunasahau, yani tunasahau. Unaweza kufikiri wewe siku unaona shida, sio yule mtu unamuona huyu jamaa kabla namfanyisha kumsaidia sehemu fulani. Kwamba mwanangu vipi, nishakusaidia sehemu fulani, nakumbuka mwanangu hapa nimepinda kichizi, nahitaji kama shilingi 500 tu mwanangu hapa hata daladala.
Chana na mimi.
Sema ah, wa mwanangu nyewe ndio matapeli nyewe, ushanisaidia wapi mwanangu, togopa mabanzi wewe. Kwa hiyo unajikuta tena mnarudi kule kule kwamba tunasahau wema ambao ushakufanyiwa wewe, hata kama sio mimi, ila ni kama ushakufanyiwa wema na mtu fulani, nikaja mimi kwa kuomba msaada wewe, yeye fanya kunilipa, nitendee wema kulingana na kile ulichofanyiwa na mtu mwingine.
Tunasahau.
Unaona, ndio maisha hayo.
Kwamba mimi nishawahi kusaidiwa.
Ushawahi kusaidiwa na mtu fulani, na mimi acha nimsaidie huyu kwa sababu wewe ndo malipo, kwa sababu yule mtu siwezi sina uwezo wa kumpata tena kumsaidia, ila kwa sababu kuna huyu hapo mwingine, acha nimsaidie huyu.
Nakubali. Acha nimsaidie huyu.
Tusisahau.
Kweli. Sasa Hamisa Mobetto anasema kwamba waga tunasahau sana.
Hamisa. Huwa tunasahau sana. Watu
Wanasema alafu mwisho siku nakuja kushangaa mtu anasema unajua binadamu tumeumbiwa kusahau bwana. Ah, sasa nimekusahau bwana.
Watu wanasingiziaga vile bana.
Lakini
Unakuta hata madada tu yani, sasa madada, unajua mimi na madada ndo watu wa kidogo ambao wanajikuta sana. Ni madada wanajikuta kwa, yani wanajionaga wako kwenye klasi fulani hivi, yani wenyewe tofauti na sisi yani. Yani sasa madada mimi huwa naona wengi si wana sisi wana tatizo gani? Unaona? Unajikuta labda umesoma naye akabahatika yeye akaenda hata chuo. Umeona?
Hapo wewe ukafeli.
Au kafeli. Au hajui details zako. Mimi nishaikutana na story na rafiki yangu moja hivi.
Wanakujaga kuwa moto hao.
Yule mdada bana alikuwa na rafiki yangu yule bana, yeye alienda kusoma sehemu nyingine. Yaani baada ya kumaliza shule ya msingi aliachana yule msichana, hakujua yule msichana hakujulikana alienda wapi, kumbe aliendelea na masomo ila sehemu nyingine. Yule jamaa akasoma naye kule, kamaliza akaenda mpaka afika chuo kikuu. Sasa kuja kukutana na yule mdada, yule mdada naye kapiga chuo lakini vile tofauti na wajuani, yaani ila wanafahamiana wamesoma wote. Yule mdada alipomuona jamaa sasa yeye anajikuta classic sana. Ah, nimetoka university, si nini nini. Alafu sio kanapiga makozi gani? Kozi tu hizi zile, sio mimi sijui, sio mtaalamu wa hayo mambo, lakini alikuwa anapiga tu kozi za kawaida, yani zinaeleweka, ni simple. Sasa akawa anamdharau yule mshikaji, ah, tukua vipi lakini mlishaga wapi nyie? Ndio mmemzaga la saba mkaoa. Unaona? Jamaa akamwambia hapana, nipo nachukua medicine Muhimbili, niko mwaka wa 4. Akashtuka akawa mpole kulingana na yeye anachokisema, ha, yani alikuwa ameshamshusha samani, ameshaanza kumdharau. Vipi nyie mlimaliza la saba na kuoa nini? Akamwambia ah, niko Muhimbili nachukua medicine, nipo mwaka wa 4 sasa hivi. Sema sure. Ya, nipo pale. Kwa akawa mpole. Hongera mama, sisi mtu anaenda kupiga kozi za ovyo ovyo. Wakati mara ya kwanza alivimba na kuonyesha kwamba nyie wote mko chini. Alafu jamaa akamwambia mwaka wa 4 medicine. Akasema hey, akatulia kabisa. Hongera mama. Kwa madada huwa wanajikuta wenyewe wako wakishapiga tu chance wanaona kwamba sisi tupo class, mimi niko juu sana kuliko watu wote.
Wengine.
Kumbe umjue maisha ya mtu, usisahau. Uwe tu, jipe tu thamani ya kawaida, usijiweke kwenye class kubwa sana. Maisha ndio hayo hayo, na usimsahau mtu aliyekusaidia.
Kweli.
Na wanasema usimsahau mtu aliyekuweka kwenye shida, na usimsahau mtu aliyekutoa kwenye shida.
Shida.
Wale watu tusiwasahau, yaani wale wote kwenye shida na aliyekutoa kwenye shida, yaani wote usiwasahau.
Aliyekuweka kwenye shida. Kweli. Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Unaishi nao.
Chao.